Kando na hayo, mtazamaji, wawakilishi wadi kutoka eneo bunge la Malava wamefanya mzunguko wa dharura katika hospitali ya Malava kubaini jinsi inavyoendeshwa. Fidel Baraka na mengi zaidi.
Na wametusaidia hata kutufungua macho. Kuna mahali tulikuwa hatukuwa tunajua tunalegea, lakini kwa utembezi wao tumeona mahali tunalegea. Kuna mahali tutajikaza kidogo, lakini kuna mahali tunahitaji support ya county, na waheshimiwa wametu assure watashirikiana nasi na kutusaidia ili county iweze kutupatia ile msaada tunahitaji, haswa pesa ambazo hospitali inahitaji ndio iweze kuhudumia wagonjwa inavyofaa.
Hakuna wodi ya watoto imetengewa nafasi yake. Hakuna wodi ya wamama imetengewa nafasi yake. Hakuna wodi ya wanaume imetengewa nafasi yake. Wana mix watoto na watu wakubwa, wana mix watoto na wamama. Na ile ya ajabu ni kwamba we don't have even nurses. Inatakana hii hospitali ikuwe na nurses 156, lakini kwa saa hii tuko na nurses 53. There is a deficit ya 90, 90, 97 nurses inatakana wakuwe kwa hiyo hospitali. Madaktari tumepata ni wangapi? Madaktari ni watano, na hii facility inatakana ikuwe na madaktari wangapi? Madaktari kama 10. Kwa hivyo there is a deficit, madaktari hawako hapa wa kutosha kulingana na health status. Unapata kwamba nurse mmoja tumepata pale, nurse mmoja ana serve 3 wards. Mtu akipata emergency kama mgonjwa kwa ward ingine kule, itakuwa ni vigumu sana huyu nurse mmoja kama anahudumia mwingine kukimbia huko.